Hii ni entertainment kama tunavyoongea, yote ni kwenye njia, yani kwenye ile sekta ya entertainment, ndo kwa maana naona vitu kama hivi tunafanya vitu kwa sababu tumeahidi watu ya kwamba watakuja, watakula bure, watakunywa bure, na ndio kimetokea, wanakuja wanakula bure, wanakunywa bure.
Okay. Okay.
Hii takeaway ni takeaway, ila jioni watu wanakaa. Ni tumeitengeneza kwa sababu mastaa wanahitaji sehemu. Yaani hii tunaweza kusema kwa ufupi ni kijiwe cha mastaa. Kwa hiyo wale mastaa wetu ambao tunao kwenye entertainment ya movies, ambao tunao kwenye app yetu ya BJB Films, pia wanahitaji sehemu ya kupata huduma nzuri ya chakula, chakula kitamu, sehemu wanakutana, sehemu classic, sio sehemu ambayo star anajifeel ya kwamba hii sehemu haijakaa vizuri, siwezi kukaa hapa. Kwa hiyo tukasema acha tuwatengenezee sehemu nzuri, sehemu watakutana, tunaongea business, tunaongea biashara, tunaongea mambo ya movie, filamu.
Okay.
Kama unavyoona kuna waigizaji kadhaa wako hapa, ndio maana yake.
Okay. So labda pengine mtu anaweza akajiuliza maswali kwamba huyu jamani DJ mkubwa, ana jina kubwa, tunamuona kwenye mavideo mbalimbali, wasanii kama kina DJ Khaled tunakuona katika video zao na project zao. Lakini labda mtu anajiuliza kwa nini anafungua mgahawa tu masuala ya vyakula ya kula kula, kwa nini labda asingefungua labda pub, patakuwa na Pioneer pale, madj watakuwa wanakuja kugonga mixer, huenda labda pakatokea fursa zingine za kutengeneza labda mabili Brown wengi nchini Tanzania. Hii hapo unawajibu vipi hapa? Unaleka vipi sawa hili?
Sisi ni watu ambao hatupendi kelele. Unajua, unapokuwa kwenye dunia ya entertainment, tukisema tufungue klabu ni kelele. Ndio maana nimesema hiki ni kijiwe cha mastaa, kwa sababu itakuwa siku tutasema tunafungua BJB Club, ila kwa leo tumesema acha tuanze na chakula, kwa sababu kitu nilichogundua ni kwamba hapa watu wanahitaji chakula kizuri,
Okay. Okay.
wanahitaji chakula kizuri. Mtu akija hapa anaoda ugali wake, anaoda nyama choma ambayo inakuja kwenye mfumo ule ule wa kimataifa, sio kama mantilie eti aje hapa kila kitu ambacho hakieleweki, usafi mdogo, hygiene ndogo, unaelewa, chakula kinapikwa na maji machafu.
Okay.
Sisi tumeweka hadi mafilter, zina filter uchafu.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinachotoka hapa kinaenda kwa mteja ni kisafi.
Okay.
Kwa hiyo tuna mengi ya kufanya, tuna mengi ya kufanya, sio hapa tu, dunia nzima.
Okay. Okay. Labda kwa Mtanzania ambaye anasikia neno Mbezi anakuwa na tafsiri nyingi sana kwa sababu Mbezi imetawaliwa na kumbi mbalimbali za starehe, lakini pia wewe ni DJ mkubwa, DJ wa kimataifa, lakini pia Mbezi hii anaishi msanii Diamond Platnumz ambaye ni Simba la Masimba Dangote, msanii ambaye ana followers wengi katika mtandao wake wa Instagram na ana wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii. Labda kauli yako kama mdau au mwanatasnia, una nini cha kumwambia aidha yeye na kikosi chake, then labda unawakaribisha au kauli yako ni ipi kwa Diamond ambaye ni yeye ni kama jirani yako tuseme?
Kwa mtu kama Diamond anahitaji chakula kizuri, sio kwa uzuri tu, anahitaji chakula kitamu, na delivery kwake ni dakika 0 tu chakula kimemfikia. Anakaa hapo chini ya barabara tu. Kwa hiyo sisi kufungua Mbezi Beach sio kwa sababu tumekosa sehemu. Mbezi Beach kama ulivyoona, hii barabara inapita gari naweza kusema hata laki kwa siku. Kwa hiyo hii sehemu iko strategic sana, ni sehemu nzuri, ina urahisi kufika. Kwa hiyo wasanii wote ukimwelekeza tu, ukija hapa Africana umefika. Yaani ukiweka hata kwenye ramani BJB Takeaway umefika hadi hapa.
Okay.
Sasa kwa mtu kama Diamond, Diamond anapenda chakula kizuri, hapendi kula chakula ambacho hakina utamu.
Okay.
Kwa hiyo sehemu kama hii ni sahihi kwake. Alafu pia mtu kama Diamond unajua ni mtu mkubwa, kwa hiyo hygiene, usafi, chakula kimepikwa, kimejaribiwa na kina vigezo vya kusema kwamba hiki chakula nikikila, watu wametumia akili kwa kukipika, yaani kuna vitu vingi ambavyo mtu Anashawishika kuja kununua chakula hapa, kwa sababu sisi kama unajua ni watu hatupendi uchafu. Yaani hata nikiona nzi hapa, kumepulizwa dawa nyingi sana za fumigation. Kila baada ya siku 3 dawa zinapigwa ili mradi pasiwe mbu, pasiwe nzi. Kwa hiyo mteja anapokula hapa anajisikia kwamba kuna usafi fulani. Unasikia AC inavyopuliza, vidudu havipendani na baridi. Zote hizi ni kwa sababu ya hygiene, ndio maana yake.
Okay. Yes, Harmonize kwa kumalizia tu nisikuchoshe bwana DJ. Harmonize pia anakaa Mbezi Salasala. Pia una nini cha kumwambia kwa mastaa hawa ambao wako karibu na wewe? Wa mwisho labda huyo kwa ofa.
Harmonize mara ya mwisho tulikuwa nani wakati tulikuwa na Awilo hapa, ila ninajua kwamba nitakapomtumia chakula aonje, kila siku atakuwa anaodea watu wake hapa, kwa sababu Harmonize ana watu wengi sana, huwa analeta kutoka nje.
Okay.
Najua kwamba atakapoonja chakula hiki, kila siku watu wake wakija, atakuwa anapiga simu hapa, bwana ye, watu wake, bwana ye, oda chakula kutoka BJB.
Okay. Baba nashukuru sana bwana DJ.
Asante sana.
Okay sawa. Bwana kwanza inakuwaje?
Shwari kabisa.
Okay, naona jioni fulani hivi kwanza umependeza juu mpaka chini eh.
Thank you, thank you, thank you.
Pesa imemwagwa eh.
Thank you so much.
Watu waokote. Vipi labda kwa sasa shughuli zako za muziki unaziendesha vipi? Na tukiwa tu nyimbo yako ile ya Sitaki Marafiki Wanafiki ilitembea sana na ikawa nasikika kwenye redio mbalimbali nchini.
Yeah.
Labda ulinufaika vipi kupitia wimbo ule?
Kiukweli imenipa vitu vingi sana, imenipa connection, lakini kama mnavyoona leo hapa tuko na BJB Takeaway. Tuseme watu feki imenipa vitu vingi sana. Though bosi wangu hapa alinitambua tangu kipindi hicho na alikuwa ameshaanza kuni approach kabla ya sasa hivi. Kwa hiyo ni muda mrefu sana tumetumia kwa ajili ya kubuild hii kitu, na bahati nzuri alisema kuna jambo lake linakuja na leo limetimia, na tuko hapa kwa ajili ya hii BJB Takeaway.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa ambaye anatazama hapa masuala yanakuwa ni mengi sana kwa sababu ukiangalia the way ambavyo Billy Brown amekuwa ni mtu wa kimataifa zaidi, anazunguka nchi mbalimbali, anafanya kazi na watu wakubwa, tunaona ana ukaribu mpaka na kina DJ Khaled. Wasanii wa kike ni wengi sana nchini. Labda pengine mtu anavyosikia kwamba wewe una ukaribu na DJ Billy Brown katika masuala ya kazi, labda hii kuondoa utata kwamba labda kuna mengine ya ziada, ili unaleka vipi?
Kwa wale ambao tuseme wana wasiwasi, no, mimi nafanya kazi na management yangu ni ile ile. Yes, CEO ni Jaco, Ibra Jaco. Kwa hiyo BJ ni mtu ambaye yeye ameni approach kwa ajili ya biashara na ndio maana mnaona tuko hapa. Yes.
Okay. Na ni biashara namna gani hiyo ambayo, maana biashara ni nyingi, sasa sijajua ni biashara gani eh?
Okay, kwa mtu ambaye haelewi ama hajui kwa mara ya kwanza ni kitu gani naongelea, masuala ya chakula. Naongelea BJB Takeaway ni tunajihusisha na masuala ya chakula, usambazaji wa chakula. Though mtu yeyote ambaye yuko hapa Dar es Salaam sasa hivi anaweza kupata chakula kitamu sana kutoka kwa BJB Takeaway popote pale ulipo, kwa sababu tunakuhakikishia chakula chako kitafika salama bila shida yoyote na hakuna kutumia nguvu sana mpaka utoke sijui uje eneo la tukio.
Okay.
Wewe unaoda tu mahali ulipo na letewa chakula chako kama kilivyo.
Okay.
Yes.
Vizuri sana. Mimi ningewapongeza sana kwa sababu ni collaboration nzuri ya sio kwamba ni masuala ya kimuziki zaidi, lakini pia na biashara zingine ambazo zinakwenda kutoa fursa na ajira kwa vijana nchini.
Yes, tunashukuru.
Tumekuwa tukishuhudia maugomvi haya ya migahawa hususan kina Shilole na kina Esha Buheti, mpaka mara mwisho juzi tunaona imefikia stage mpaka Esha Buheti anasema kwamba hata akifariki Shilole asiweze kuhudhuria kwa mazishi yake. Labda kwa mtu ambaye atakuja labda kuja na idea kama ya kwenu, nyie mmejipanga vipi kukabiliana na hili ili kuondoa ile masuala ya Rosa kwa nini na vitu kama hivyo? Wewe kauli yako ni ipi?
Unajua kwenye biashara kiukweli biashara zozote hazikosagi ushindani. Hata sisi kwenye music kuna vitu unaona kabisa huu ni ushindani. Lakini kushindana kwa faida ni vizuri zaidi. I mean, katika kuongezana, lakini sio katika kurudishana chini ama kudemoralize biashara ya mtu. Mimi naona watu watakaotokea maybe wanataka kucompete na BJB Takeaway wahakikishe wanapika tu chakula kizuri.
Okay.
Lakini vitu vingine sisi hatutojali. Tunachoangalia ni biashara yetu, tunachoangalia ni wateja wetu na mashabiki wangu ambao sasa watakuwa mashabiki wa chakula cha BJB Takeaway.
Hicho ndo kitu ambacho tunakiangalia kikubwa.
Okay.
Yes.
Labda kwa muungano huu ni kwamba nitoshe kusema kwamba labda pengine ndo unakuwa chini ya lebo ya DJB Takeaway au inakuwa ni vipi hapo? Yaani kwa mtu ambaye anatazama, hebu tuweke bayana katika hili.
Nafurahi kwa sababu watu kitu wanachokiwaza sio kibaya, lakini mimi nitaendelea kuambia ukweli ni kwamba bado niko kwenye management yangu ya mwanzo, na huyu atasimama kama bosi wangu upande wa BJB Takeaway.
Okay. Okay.
Yes.
Yes, DJB Billy Brown, mzee wa kazi, international DJ. Msanii ametueleza mengi sana na tunashukuru ameweza kutuambia vitu kwa ufasaha. Labda kwa upande wako, wasanii ni wengi sana wa kike nchini, wewe mwenyewe unalijua hilo na umezunguka sehemu tofauti tofauti, lakini tulitarajia labda ungeweza labda kuchagua wale, si unajua, lakini angalau umeamua kutoa fursa hii kubwa kwa msanii huyo mkubwa ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Labda kwa nini uliamua kumchagua yeye?
Api ni mtu ambaye ana kipaji na ukimwangalia kwa miaka 5 inayokuja Api atakuwa mbali sana.
Okay.
Sasa kwa nini niende kule juu zaidi wakati huyu kwenye tukihesabu kwanza kwenye mwaka mmoja mbele hapa sehemu yake naiona mbali. Unajua mimi nafanya kazi na wasanii wengi wakubwa, na mara ya kwanza hata Jaco nilimwambia, mara ya kwanza kumjua Api sikumuona hivi physically.
Okay.
Api alishiriki kwenye nyimbo yangu ambaye aliimba Big Fizzo wa Burundi, star mkubwa wa Burundi, ila Jaco ndo aliproduce. Jaco alivyoproduce, Api akaimba kwenye ile ngoma. Tukaulizana mimi na Big Fizzo, huyu aliimba hapa nani? Hatumjui, ila sauti yake tu na uimbaji wake. Umenisoma? Sasa kwa mtu kama huyo, sasa ona leo yuko wapi Api? Unamwona leo yuko wapi? Sasa hiyo ni hiyo, mimi nimemjua kupitia hiyo ngoma yangu ambayo mimi nimeproduce.
Okay.
Sasa waliomsikia juzi tu kwa ngoma moja tu ambayo watu fake, na wengine wako wanasikia hiyo room. Kwa hiyo kwenye miaka 2 inayokuja Api atakuwa mbali. Sisemi kwa njia ya upinzani, ila Api ana kipaji chake fulani ambacho kwangu mimi nakiona, ila watu wengine hawakiona. Sasa kwa kile ambacho nilichokiona ndio kilinifanya nikasema acha nidili na Api kuliko kudili na wale waliokuwa ama wale ambao ni wakubwa. Kwanza wana makazi mengi na siwazia kwamba wataposti kazi zangu kwa muda, watabrandi kampuni yangu jinsi ninavyotaka, kwa sababu wengi wao nishasumbuana nao.
Okay.
Unawalipa hawafanyi kile unachokitaka. Unanisoma? Si, unajua dunia ya leo tu kwenye biashara.
Okay.
Siko hapa kwa sisi tutamficha fulani. Kuna vitu vingi nimefanya sana mikataba, unakuta unampa mtu hela haposti. Umenisoma? Sasa kwa nini niende kwa watu ambao wako busy? Hawana hata muda wa kuposti. Acha niende na kwa mtu ambaye naona kesho yake ni kubwa, nianze kudili naye leo.
Okay.
Kwa hiyo tuamke wote.
Okay. Yes, labda swala la mwisho kwa sababu mimi najua the way unavyoshirikiana na wasanii wakubwa kule nchini Marekani, lakini pia tunaona kule Marekani kuna radio inaitwa Hot 97 ambayo inasimamiwa na watangazaji wakubwa kama kina Ipro na vitu kama hivyo.
Umenisoma?
Labda tutarajie kuiona Watu Feki katika redio za Marekani au tutarajie labda collab na kina DJ Khaled kupitia Watu Feki ambapo hao ni wanao kwa lugha nyingine tuseme. Kuna lolote labda?
Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikaorganize collab, ila nataka kwanza Jaco afanye jambo moja, ampush Api zaidi, kwa sababu Jaco ni producer pia mkubwa ambaye anajua anachokifanya. Ndo Ibra huyo unaoongelea huyo ndo manager na ndio producer.
Okay.
Ampush tena kidogo, kwa sababu tatizo ya wasanii wakubwa wanachagua. Ukiwa msanii ambaye wanaona kwamba hauko mkubwa sana, ila wanaona kipaji chako, wanaweza kaimba na wewe. Ila wakiona wewe ni msanii mkubwa sana ambaye haujui unachokifanya, kuna kuwa mkubwa na haujui unachokifanya, na kuna kuwa mdogo ila una talent, wanaweza wakaimba na wewe. Sasa Mara nyingi nakuwa na wasanii wengi wananiambia, "Oh, Leo nisaidie, nataka niimbe mfano na Akon." Napomsikizisha Akon ni nyimbo, napomuonyesha profile, kitu anaangalia kwanza profile ya msanii, nyimbo zake, engagement, hivi vitu zote hizo. Anavyotizama tu hivi, unaona anakuwa baridi.
Okay.
Hakujibu ndio au hapana, anakuwa baridi. Ila angalia mfano tu Chipkizi huyu, Costa Titch. Akon alienda akamsign. Kwa nini alimsign mdogo, msanii mdogo, akaacha wale wakubwa? Umeelewa? Kwa sababu anaona kitu fulani pale. Na ndio hicho kitu sisi wote watu tunaangalia. Hatuangalii kwa sababu huyu ni mkubwa. Unaweza kuwa mkubwa na